Sheikh Khalfan, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Rashid, nashkuru Allah subhanahu wa ta'ala, nashkuru Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, alhamdulillah.
Kaifa haluk? Bikhair. Barakallahu ta'ala fikum. Nipende ibtisama Sheikh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sheikh, nimekuja nataka nasaha.
Naam,
Lakini nasaha hiyo nataka upige ndege wawili kwa jiwe moja.
jiwe moja, subhanallah,
Nataka nasaha kwa wazazi, hal kadhalika kwa watoto.
subhanallah, subhanallah.
Sijui utatupa nasaha gani?
Nasaha najipa mimi na watu wanaotuzama.
Naam.
Kwanza, mzazi anatakiwa awe mwalimu, anatakiwa awe leader, awe kiongozi.
Taban. Ndio.
Kwa hivyo wakati mwingine kuna mambo anatakiwa mzee kuyafanya bila kusema, vile vitendo vyake vile basi vinawafanya watoto kuiga.
Ndio. Allahu akbar.
Tumtizame mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye ziyarat al-arham, yeye ndo alomzaa Fatma radhiyallahu anha.
Naam. Naam.
Sisi sasa hivi environment zetu hizi, vikao vyetu hivi tunaofanya, tunahisi wale watoto lazima tutembelee sisi, lakini tumtizame mwalimu wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rahmatan lilalamin, rahmatan muhda, zawadi tumepewa na Allah.
Ndio. Allah.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoka kama wanavyosema watu Unguja, mguu mosi mguu pili, anakwenda kumtizama Fatma radhiyallahu anha, anakwenda kumtizama Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radhiyallahu anhu.
Kubwa kabisa. Pili. Allahu akbar. Allahu.
Hii yote taalim. Kwa hivyo sisi leo wazee tukafanya kuwatembelea watoto wetu, basi na wale watoto wameumbwa na haya, wameumbwa na haya, biidhnillah watakuwa wanakuja kutembelea na sisi.
Kweli kabisa kabisa.
Leo akaniona mtoto mimi kila kabla ya sala napiga mswaki, yeye atafanya nini Sheikh Rashid?
Atapiga mswaki.
Akaniona mimi toka ananiona nyumbani nasoma Qur'ani, nafanya adabu naum, na yeye atafanya nini?
Atafanya, atasoma Qur'ani,
Lakini waladhi billah, akamwona baba mtu kakaa anavuta sigareti, akawa anafanya maasi.
naye atavuta sigareti. Naye atafanya maasi.
Kwa hivyo mzee awe leader, awe qaid, awe mwalimu, yeye anayafanya ili kuwafundisha watoto kama alivyosema Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maana ya hadithi si nafsi sigha, anasema al-kabir yahtaram as-saghir was-saghir yahtaram al-kabir.
Ndio.
Mzee anamwekea heshima mtoto na mtoto anamwekea heshima mtu mzima.
Mashaallah.
Hivi ndio nasiha zangu najipa mimi na ninaupa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo kwa ujumla unataka kutuambia Sheikh Khalfan Al-Alawi ya kwamba kama vile watu wazima wanavyodai kutembelewa na watoto, vile vile wao wawe ni mfano mzuri katika kuwatembelea watoto wao.
Actually ndio inavyotakiwa hivyo, katufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Sah. Sah, jazakallah khair.
Allahu akbar. Naam, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Nasiha kubwa kabisa, inaomba tuifanye kazi sisi wazazi na watoto pia.
Naam, hadi peponi.
Mkono kwa mkono hadi peponi.
Allahu akbar.